Wewe Singa, angalia, ntakubamanda. Shauri yako.
Subscribe Miujiza TV.
Taarifa nimepata mimi jana ikiwa kwenye mida ya saa 2, saa 1 nikiwa studio huko Malindi. Pata taarifa kutoka kwa ndugu yangu Mtanga. Kwa kweli nilisikitishwa sana jinsi linavyotokea napokuwa, japokuwa kufa ni wajibu, lakini mnapoondokewa na mwenzenu lazima mshtuke. Wote hapa tulipo hatujui siku wala saa, lakini kifo ni kigumu sana.
Kulikuwa na taarifa kwamba alikuwa anaumwa.
Taarifa za kuumwa mimi sikuweza kuzipata before, kwa sababu mimi hata dakika za mwisho mwisho tulikuwa mawasiliano, nikijaribu kumpigia simu ilikuwa simu yangu inaita tu. Kwa hiyo nisingeweza kujua mazingira yanaendeleaje, kwa yanaendeleaje na nini, kutokana na namna ya simu. Hata sasa hivi simu ndio kila kitu.
Ukizungumzia ma icon wa comedy Tanzania, Bambo ni namba moja, hiyo haina ubishi.
Ndio.
Kuna kazi nyingi ambazo umefanya na Pembe.
Ndio.
Natamani kujua moment ya kwanza wakati mnaanza kufanya kazi, historia yenu kidogo, turudishe nyuma, watazamaji waweze kusikiliza, ilikuwaje, mlikutana wapi na mpaka mauti unampata, mlikuwa kwenye mahusiano kiasi gani?
Na kwanza before saa marehemu mimi nilikuwa namjua toka kipindiko, miaka hiyo hamna TV, hakuna simu, lakini kulikuwa tunatumia tepu. Kulikuwa mchezo mmoja unaitwa Babu na Mjukuu. Alikuwa na mjukuu wake, mjukuu anacheza cheza na babu yake, anacheza cheza, babu amenishika maziwa, na maziwa na chuti hizo, chuti hizo. Umeona? Tulikuwa tunapata faraja kubwa sana kama mtu kama unaona vile. Kutokana na namna yetu ilivyokuwa ni namna ya audio. Na baada ya kufika masuala ya kuekti, sijajua alipitia CTN huko wapi, lakini baadaye akaja Kaole. Mimi wakati niko pale akanikuta mimi pale Kaole, kwa hiyo tukawa naye pale Kaole pia akawa anaendelea kuperform vizuri mpaka hivi na mauti imemkuta. Ni msanii mzuri, msanii ambaye kwa staili yake ilikuwa peke yake, staili ya kutembea na rungu. Anaweza kawa na rungu lakini asimpige naye mtu. Anaweza akashika rungu akapigwa makofi tena na mwanamke lakini asimpige. Umeona? Kwa hiyo rungu ilikuwa kama message yake ilikuwa inaonyesha kwamba kama yani, ina maana kwamba cheo sio zamani, yani mtu kwa anatumia cheo kwa ajili ya kumuinia mwingine. Yeye rungu analo lakini apigwe. Rungu ameshika baba.
Ni kazi gani ambayo unaikumbuka ulifanya naye? Kazi gani ambayo unaikumbuka ulifanya na Pembe?
Dawa ya deni.
Unaanza kufanya na kazi mara ya kwanza na Pembe. Ugumu gani ambao uliona kwa kwenye kazi ambazo alipewa kushiriki? Na kitu gani ambacho ulikingamua kwa upande wake kwa ajili kwamba huyu ni mtu ambaye tayari anakuja kuleta kitu katika tasnia ya uigizaji wa Tanzania?
Mimi niligundua mapema ni kwamba toka katika audio nilipokuja kuona nikajua kwamba huyu bwana kwanza ile sanaa iko mwilini. Naogopa sana wale wenzetu walianza sanaa bila kujua unalipwa nini. Mnaenda tu kujumuika kwenye vikundi vya vibisa vya nini mnafanya na bado mkaendelea kuishi humo. Ni kwamba talent ilikuwa nayo ya kutosha na uzoefu wa kutosha. Ina maana kwamba kafanya sanaa mara nyingi vikundi mbalimbali vya vibisa alitokea huko. Kwa hiyo sio kumchezea, msanii mkubwa sana.
Kuna vijana wengi Tanzania ambao tayari nyie mwa-inspire. Pembe ni moja kati ya comedian ambao ame-inspire vijana wengi hapa Tanzania. Unadhani kitu gani ambacho kiweze kufanyika kama kumuenzi au kuenzi heshima ambayo aliweza kuiacha hapa Tanzania kulingana na kipaji ambacho alikuwa alikionyesha na taifa likiweza kumtambua?
Mimi nakuwa zaidi kwamba kueti pasipo na kuongea kauli chafu, kuongea maneno yanayotakiwa yenye mafunzo, na anapoongea alikuwa sometimes anatumia mitego mitego fulani, lakini baadaye kama unaweza kutumia akili yako ukakamua kwamba hapa mimi Pembe alinizuga, alizunguka nia yake aongee hivi. Umeona? Kwa hiyo nilikuwa msanii ambaye mbunifu, alafu ni creative, alafu pia ni msanii ambaye anaelewa anachokifanya kinaendana na matendo yake. Kama akichukia anachukia kweli, kama akifurahi anafurahi kweli, kama akiweka jokes anaweka jokes kweli, kama akiamua kudanganya anadanganya kweli.
Kuna kipande kimoja alimwambia Mtanga, wakati mimi Mtanga namdai pale kwenye kibanda chake kile cha fundi radio, fundi wa radio Mafeni, nenda pale akamwambia, wewe unamchokoza Bambo. Bambo alimkamata tembo akamzungusha akamrusha kuanzia Magomeni mpaka Chalinze. Sasa wakuta wewe ng'ombe unamrushaje mpaka Chalinze? Hata sungura yenyewe tuwezi kumrusha vile. Kwa hiyo alikuwa na vivumishi vya kupitiliza, na ndio tunaita usanii.
Okay, Bambo, leo tumekuja kumpumzisha rafiki yetu, ndugu yetu, na kama tunavyojua kifo ni safari ya wote. Sisi ambao tunabaki sasa, hasa tufanye nini? Kwa sababu haya ni maandalizi sasa, kwa sababu mwenzetu anaenda, mwenzako, Waswahili wanasema mwenzako akinyolewa za kutia maji.
Ni kikubwa kushirikiana na wenzio vizuri. Na umeona hapa watu tulivyofurika, na kila mmoja angetegemea kwamba anapotokewa na matatizo kama haya, basi watu waungane kama hivi. Unapotokewa peke yako nayo inasikitisha sana, inaonekana kama ushiriki na watu vizuri, lakini namna inaonekana anashirikiana na watu vizuri, na ndio maana wengi wao tumekuja kwa hapa. Ni wachache sana kama wanaweza kwa nini, lakini naona wengi wamekuja. Kwa hiyo ningeomba wananchi au jamii ifuate nyendo zake Pembe. Alikuwa anachopata kidogo anajiwekeza. Leo hii tumekuja hapa ni nyumbani kwake, sio sehemu aliyopanga, ni kwake. Wengine wanasema tu wasanii ni watu ambao wapo tu wanaonyesha vitu sio vya kwao. Hamna, msanii ni moja ya jamii. Kwa hiyo kuna wengine pia huko huko mitaani ambao sio wasanii wanaweza kuwa na hela na asijenge, unaona. Lakini mwingine akawa ana hela lakini akafanya namna akaonekana naye ana ikulu yake kama hiyo. Kwa hiyo kwanza ni msanii mzuri tu kumfuata kama matendo yake yalikuwa mazuri.
Sawa, Bambo, kwa kumalizia, ni pigo kiasi gani katika tasnia ya sanaa?
Pigo kubwa, kwa sababu sijaona mtu ambaye nikasikia hata wanaoekti sauti yao sijaona kuekti sauti yake. Kwa natakiwa tupate hata new kama mmoja underground ambaye apige pige nyendo zake zile, angalau tumkumbuke mzee wetu, na ni pigo kubwa sana namna gani, kwa sababu staili ilikuwa ya peke yake, na maana sijajua nani ataweza kuziba ile pengo.
Unaweza kupa ladha kidogo wakati anaigiza zile ladha zake, unaweza kupita nazo kidogo.
Nini? Wewe Singa, angalia, nitakuba manda. Shauri yako.
Ni vitu kama hivyo, mkazo mkazo pale.
Shukrani sana pale.
Na asante sana, nashukuru.
Nasema haina shida.
Haina shida, hakuna shida.
Haina shida.